Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Moja ya trending story leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya tajiri wa dunia Bill Gates pamoja na aliyekuwa mkewe Belinda iliyodumu kwa miaka 27 na walibahatika kupata watoto watatu. Ndoa hiyo bana imetangazwa kufikia mwisho na sasa kila mmoja anaanza maisha mapya baada ya kuachana. Taarifa iliyotolewa leo imesema wawili hao wamefikia maamuzi ya kuvunja ndoa hiyo, lakini wataendelea kushirikiana kwenye kazi zinazohusu foundation yao ambayo imekuwa ikitoa misaada kwa nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Ndani ya miaka 3 hii inakuwa ni ndoa ya tajiri mwingine wa dunia kuvunjika, ambapo taraka ya tajiri Jeff Bezos ilitangazwa April 2019 wakiwa wamedumu kwa miaka 25 kwenye ndoa na kupata watoto wanne. Kuvunjika kwa hii ndoa nilipita Twitter bana. Kupita Twitter nikakuta watu ndo mjadala ulikuwa umechangamka. Kuna jamaa mmoja anaitwa Pasco Sam, yeye aliandika, wanaume wenzangu, msiige mambo ya wazungu eti mapenzi hayahitaji pesa. Sisi tuendelee kutafuta pesa, la sivyo Yesu atakukuta uko single. Lakini jamaa mwingine ambaye nilikutana na komenti yake nikasema du, lazima nikusogezee wewe ambaye umesubscribe na unaipitia Ayo TV sana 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 sana. Mwingine huyo anaitwa Coco aliandika, tusubirie uchambuzi yakinifu wa ndoa ya Bill Gates kutoka kwa wataalamu. Huyo aliandika hivyo. Huyu jamaa Madenge akasema mwisho wa siku nitajikuta role model peke yangu. Mwingine akawa ameandika Madenge alikuta picha ya Obama pamoja na mkewe akaandika mtaachana tu. Kuna mmoja alisema, mwingine akaandika huu msemo mtaachana tu unazidi kuchukua pointi tatu muhimu. Huyu anaitwa Sam. Jamani, sasa nadhani tukubaliane kuwa mapenzi sio pesa. Bill Gates na pesa zake zote ila kaachwa. Huyu jamaa yeye aliandika hivyo. Nisiwe muongo, Bill Gates ananifanya nikalale kwa amani sana. Yaani naendelea kutafuta hela zangu taratibu huku nazitumia. Huyu aliandika Madenge. Alafu akaandika kwa hiyo zile mali zote zinapigwa panga. Da, mimi au mimi ndo sielewi. Alafu akaandika yani Bill Gates na mke wake wameachana na wameandika waraka mfupi sana tena kwa pamoja. Bongo sasa zinaandikwa page hizo, bonge la PDF, alafu kila mtu na PDF lake. Huyu anaitwa Philip Mathematics. Nimejaribu kupitia kwenye jamhuri ya Twitter kile ambacho amekiandika kuhusiana na ndoa ya Bill Gates kuvunjika. Hii ni Ayo TV Updates, mimi ni Pasco Mwakioma.